Me, I'm ready to have you, to take care of your kid and also be ready to take care of my kid. Wote ni vijana, tutawalea wasome, wafike mahali Mungu atawafikisha. Yeah, na tuombe sana Mungu atufikishe pia mahali anaweza taka tufike and grow our family.
Nimefurahi by the way. Naona Deno ako sawa. I'm ready to take care of your son. Yes.
Upo single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi?
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady. Tulikuwa naye kwa show maze, tulikuwa naye last time kwa show na hatukuwa na majamaa, tukachapa naye show, tukapost video maze na majamaa wakajitokeza. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kumbusha watu unaitwa nani?
Mimi naitwa Betty.
Unaitwa Betty. Betty Ludenyo, nakumbuka hiyo.
Yeah.
Ehe. Betty, kumbusha watu umetoka wapi?
Mi nimetoka Mathare North.
Umetoka Mathare North. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega County.
Wewe ni msee wa Kakamega. Sasa guys, tulikuwa na Betty. Ehe, uko na miaka ngapi?
Niko 24 years.
Uko na 24 years. So guys, tulikuwa na Betty kwa show na alikuwa peke yake that time. Kuna jamaa wangu wa power alinbox after kuwatch show na nikaamua ni pin location, nikaita Betty, nataka tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, ndugu kuja bwana. Ehe, Bazu anasemanga the conqueror. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Denis Ahuta.
Unaitwa Denis?
Ahuta.
Denis Auta. Sasa utasimama hivi ndio watu waone Deno. Ehe. So Denis, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 33 years. Yeah,
Uko na 33 years. Nyumbani ni wapi?
Mi natoka Vihiga County.
We ni msee wa Vihiga? We ni Mnyore ama?
Mi ni Mtiriki, natoka mahali panaitwa Kaimosi.
Oh, unatoka Kaimosi. Ehe. So Denis, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee, firstly salamia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Washeritsa wadu vingo nze bananga Denis subire mwamanya niba mundu aliyo yamanya nanduli yao alasheritsaho. Yeah.
Hey, hiyo naelewa. Anaitwa Denis, wenye wanamjua watamsalamia hapo, ama umesema hivyo, si ndio?
Yeah, hivyo hivyo.
Ehe. So Deno, hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi nakaa Kahawa Wendani.
Unakaa Kahawa. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini box.
Okay, nilikuinbox juu mimi nahitaji mtu ya mtu tunaweza make naye life na tujijenge, tufike place tunaweza fika mahali Mungu atatujalia tufike. Yeah.
Oh, so unataka, uko single, unataka mtu.
Yeah, niko single, nataka mtu, that's why nilikuinbox. Yeah.
Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
Ni kwa muda cause nimekuwa okay, I was once married, then tukakuja tukawa na issues fulani, so zenye zilifanya tuka break up. That was 2019. So I've been there, nikakuja nika date another girl, kukawa venye kulikuwa. She was not ready to settle and me I wanted someone who is ready to settle with. So ikabidi juu yeye hakuwa ready, nikaona acha nitulie, ningoje, I'll just get the right person. So it's like 1 year 3 months since tuachane na huyo. Yeah. Yeah.
So 1 year 3 months hujaiona kamutu hapo Kahawa tu ukasema aka?
No, kuongea unaongea, lakini kuongea na mtu unaongea na mtu, but ni ile roho yako haijataka ule mtu ama haijafikiria like kuona huyu mtu nikiwa na yeye ako hivi ako hivi. People are different. Kuna mtu utameet yeye, kuna zile vitu yeye anataka si zenye wewe unataka. Wewe unataka mtu wa kuishi na yeye, lakini yeye anataka mtu wa starehe. So unaona haziwezi rhyme. Yeah.
Ehe. So hiyo ndio imefanya maybe ukakuwa that long.
Yeah.
Do you have maybe a kid?
Yeah, I have a kid. I have a boy.
Uko na mtoto kijana?
Yeah, niko na mtoto kijana.
Uko na yeye ama ako na mum?
No. Yeye haishi na mamake, anaishi kwetu. Kwa sasa ako na mamangu. Wamekuwa hapa Nairobi, ameenda Dek. Ameenda nyumbani Dek wakati nilianza ku travel travel juu ya kazi kidogo, but nilikuwa nikikaa naye hapa Nairobi. Yeah.
Ehe.
So guys, mnasikia venye Deno anasema, Deno inbox ako single, 33 years, na pia tulikuwa kwa show na Betty, nikamwalete tuone venye kunaenda. So Nairobi unafanyanga nini?
Okay, mi na work na kampuni ya pikipiki. Hizi pikipiki zinapeanwa za loan na assembling. Yeah.
Oh, nyinyi ndio mna assemble, nyinyi ni engineer ama wanafanyanga aje?
Iko tu kwa hiyo category. Yeah.
So tuseme nikikupea side mirror, mudguard, hizo ndio tunajua kwa pikipiki. Ehe. So bro, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndo in case ukikubaliana na Betty as repeat the same same mistake.
Okay, in my last relationship kitu ili happen, most of the time mi hupata only time weekend, na maybe hiyo ni Saturday jioni na Sundays I'm free. So cheating ndio ilikuwa kwa wingi sana. The lady I had hakuwa na ile time ya kuvumilia aone mtu anaweza rudi hivi. Unajua kazi ni kazi, ni lazima tufanye. So bila hiyo kazi even we can't sustain that family, unaelewa? So ni zile story za, yani ni mtu alikuwa anapenda ako na huyu, ako na huyu. So when nilikuja kurealize ikabidi nimekata hiyo relationship.
Oh.
The situation nilimpata pale kwa ile situation, that one I can't explain it here cause ni mtu hata huwa anawatch, so I can't explain that one here, but nitaeleza ule mwenye tapata, I'll explain it to her, nimweleza what happened. Yeah.
So unasema ulimpata kwa situation tricky, ile yenye huwezi ongea kwa kamera.
Yeah. Kamera, yeah. Yeah. Si poa pia kumchomea na ili happen venye ili happen. Yeye ako na life yake, mi niko na life yangu. So hivyo. Yeah.
So on my left side, at least kama hujawatch show ya Betty, alikuwa amejieleza. Unaweza ingia hapo, iko hapo chini utaona. Sasa bro, nataka ufanye hivi. Niko hapa na Betty, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava Betty ako sawa, tu connect. Ama Sentava Betty hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah, niko sawa na hiyo.
Betty, nataka Denis akuongeleshe, alafu utaniambia Sentava Denis ako sawa, tu connect, ama Sentava Denis hayuko sawa, tafutie mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Iko sawa.
Denis, uwanja ni wako bana.
First of all, mi nitamsalimia. Mi naitwa Denis. Mi ni baba ya mtoto mmoja, ako 6 years. Mimi natafuta mtu mwenye tutakaa na yeye tujijenge. Mengine haya yote yanakujanga baadaye. So like if you are willing, like, kulingana na venye nimejieleza, I just need someone mwenye ako mature. Unajua unaweza kuwa na age uko nayo, but ile mind uko nayo inashinda hata yangu. Na unaweza kuwa uko na ile age ya juu kunishinda, lakini mind uko nayo inafikiria vitu zingine hivi, unaelewa? So mi nataka mtu tutajenga maisha, si mtu anapenda sherehe sherehe sana. Tuunde maisha yetu, tujijenge, tulee watoto wetu, and I'm ready for that if you are willing.
It's not bad. Si mbaya pia. Mi after all nilikuwa natafuta pia mtu ako mature, mtu ako serious. Juu pia mi niko na katoto ka kijana. Natafuta mtu anaweza nisaidia kulea hako katoto. Sitaki ule mtu, umesema vizuri hupendi watu wanapenda sherehe sherehe nini. Mi sipendi mtu anapenda sherehe ako hapa leo, sijui weekend, sijui form, sijui vitu kama hizo sipendi. Mimi ni mtu naenda church. Yes, I fear God. Mi sinanga wazazi. That's why nakaanga najikalishanga mwenyewe. Wanasemanga mtu hujifanyia meeting. So I know how to do meeting with myself, with what I want. Yes, vitu kama hizo. So if you are serious, maybe sitaki huko mbele ikuwe ati sijui ilikuwa ikakua, sijui ilikuwa nini, sitaki. Nataka tu ule mtu mwenye ako serious, yani ako serious na life. Juu pia mi niko more serious maybe kupita huyo mtu. That's why niko nasumbua sumbua Sentava.
So mimi niko serious. Watoto, kitu ya kwanza, watoto ni baraka. Umenipata na mtoto, hakuna vile mimi naweza kataa mtoto wako. Mtoto wako pia ni baraka. Mtoto wako tukianza kukaa na wewe, mtoto wako ni baraka kwangu. That's what I believe. Mimi ni Mkristo pia, mi huenda church. Yeah, unaweza jiuliza ni mbona leo nilikuja juu ya shoot.
Then hiyo ingine I'll explain mbona siku attend leo. Ya, mimi nataka mtu ako ready kusettle. Ready, ready, ready to settle. And mimi niko ready kumchukua the way yuko. Pole for the loss of your parents. My parents are also your parents too. So hiyo isikupee stress. Yeah. So if you are willing, I'm ready to take care of the boy too. Wote ni vijana, tutawalea, wasome, wafike mahali Mungu atawafikisha. Yeah, na tuombe sana Mungu atufikishe pia mahali anaweza taka tufike if things work. Pia mi sitaki mtu atakuja kwa maisha yangu ifike mbeleni aanze kunicheza ama aanze kusema this guy is always busy, anatokanga Monday. Si not of all the, no, si kila siku mi hutoka na, most si sitokangi daily. Yeah. Like naweza kuwa Nairobi the whole week, the other week nitoke 3 days, 2 days. So that one is the only thing you have to understand. 'Cause hata tukisema tusikue busy hivyo, hawa watoto wanahitaji kusoma, sisi wenyewe tuko na mahitaji yetu mengine. So it's lazima ni kazi ifanywe. Yeah. So even me nilitaka at least like mtu mwenye hayuko idle, or like if she is idle tunatafuta kitu ya kumpea afanye and life goes on. Si mtu utakuwa idle minded, unakaa hivi unafikiria leo niende kwa huyu rafiki, leo niende kwa huyu rafiki. Like no, just to give you something that can keep you busy and grow our family. Yeah.
It's okay. Mimi kwanza mi si eti mi ni mtu high idle. Mi venye unaona hivi mi ni mtu najituma. Mi najua kuhustle. Siwezi sema ati nafanya kazi mi mwenyewe nimejiandika. Najua kuhustle. Yeah. Mi nafanya vitu za beauty. So, huko hizo zingine tutaongea tu labda in case. Yeah.
So me, I'm ready to have you, to take care of your kid, and also be ready to take care of my kid, 'cause huyo mtoto niliachiwa akiwa age ndogo sana, but nashukuru Mungu. So like ukiwa na mimi, don't be with an issue of having dramas za baby mama nini nini, hakuna, never, hakuna kitu kama hiyo utaiona. So I'm ready. If you are ready, I'm ready to have you. As long as you understand me, I understand you. Kitu ya maana ni peace of mind na kuelewana in this life. That's the only thing. And na communication pia is the best thing kwa watu wawili wanaotaka kuishi pamoja. Hiyo ingine Mungu ataingilia kati, yale mengine atatutendea mahali alitaka. Yeah.
Ni sawa, nimesikia. Mi pia niko in that I'm ready to take care of your son. Yes.
Guys maze, venye mnaona nduru za kuaminika, wanasemanga nduru za kuaminika ni kama connect ya leo itakuwa tick. Sasa bro, umeongea na nini Betty, si ndio? Betty akawaje kivyako?
Kwangu kivyangu, kimaoni yangu, I'm satisfied the way amejiongea. Yeye ni mtu mzima, amejieleza, nimejieleza. The kitu unajua mtu akikupata na mtoto na akukubalia na mtoto wako is not an easy thing. So namshukuru kwa hiyo. And mi na promise iende vile itaenda, siwezi mlet down. Ako sawa. Yeah.
Betty, unaona aje Deno?
Mimi acha kwanza nimefurahi by the way. Naona Deno ako sawa. Yeah, at least nilikuwa natafuta mtu mwenye tukikaa kwa nyumba at least tunaongea lugha ya kwetu.
Hey. Wewe umesema wewe ni wapi Kakamega?
Mi natoka Kakamega but mi ni Maragoli.
Wewe ni Maragoli na wewe ni?
Mi ni Mtiriki but Kimaragoli najua na ni majirani wetu pia.
Oh, so hiyo lugha iko pamoja hivyo, si ndio?
Ni same, iko same. Yeah.
Guys maze, mnaona venye kunaenda, mnaona venye kunaenda. Kama uko hapo nje, uko single, unataka kuwa kama Betty ama Deno, ama unataka mtu, ama ushaiona mtu kwa show, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu fulani ama niko single nataka mtu. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Sasa bro, maybe any last word?
Mi kitu namwambia, nimeshukuru kwa kunikubali, kuitikia huo wito kukuja hapa. Hiyo tu ndio naweza na kusema namshukuru and nitamake akuwe proud of what she has been Wanting in his life, ile kitu amekuwa akitamania kwa maisha yake. Yeah, nitamweka the way alikuwa anataka nimweke. Yeah.
So maybe any last word?
Any last word, mi naweza sema na wish tukuwe na life poa. Tukuwe watu mature, sitaki tufike huko tuanze kukua childish. Yes, kama kuna shida tunakaa chini, tuna solve, tunaongea kama watu wakubwa. Yeah, that is. Yes.
Sasa sisi tunafanyanga hivi, kama hayo mambo imeendana vizuri, watu wana seal na hug, alafu tunamaliza story tukienda.
Niko sawa.
Inakuanga hivyo sasa, ehe. Tunaongoja. Ehe. Congratulations guys, maze ni kumoto, subscribe, subscribe. Ehe. So guys, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Sasa sisi tunasemanga hivi, Deno tumekupea Betty na roho moja, Betty tumekupea Deno na roho moja. Akikusumbua mnaweza niambia, mnaweza nipigia simu niambie iko hivi na hivi, mambo usuluhisha badala ya juu tunatakanga watu wakipatana at least ndoa watu wanavumiliana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kama kuna kitu mnaongea tu, mnaongea mna solve, si ile ya rush rush nini. Kama akikusumbua nipigie, akikusumbua nipigie. Through me naweza ongea na yeye na mrudi vizuri. Ehe. Then guys maze, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.